Wa serikali wa kujenga nyumba za bei nafuu kwa Wakenya utaendelea kama ilivyoratibiwa, na iwapo mahakama itafutilia mbali agizo la Wakenya kukatwa asilimia 1.5 ya mishahara ili kujenga nyumba hizo, basi mbinu badala zitatumika. Hii ni kauli ya msemaji wa serikali Kanali Cyrus Oguna.
Msemaji mkuu wa serikali Kanali mstaafu Cyrus Oguna amewahakikishia Wakenya kuwa mpango wa makazi nafuu kwa wote upo na utaendelea kama ilivyoratibiwa licha ya kuwepo kwa kesi ya kupinga Wakenya kutozwa asilimia 1.5 ya mishahara ili kufanikisha ajenda hiyo. Oguna ameongeza kwamba serikali haitamshurutisha yeyote kujisajili kwenye mpango huo wa nyumba za bei nafuu, na yeyote aliyejisajili na anataka kujiondoa, hivyo basi atapokea pesa alizochangia kwa ajili ya mpango huo.
Kwa hivyo mtu halazimishwi. Mwanzo nafikiri hata hii kitu inaitwa levy watu walielewa vibaya. Levy sio ushuru, ni mchango wako kwa muda fulani, ila kwa kuwa iko kotini hatutaiongelea kwa saizi, lakini watu hawajalazimishwa kuweza kutoa mchango, ndio sababu iko kotini. Ilikuwa ni pendekezo tu.
Kwa mujibu wa Oguna, mpango wa makazi ya bei nafuu kwa raia utatoa zaidi ya nafasi 5,000 za ajira pamoja na kupanua biashara, huku Wakenya waliojisajili kwenye mradi huo wakiwa wamesalia na takriban miezi 3 kuanza kuvuna matunda ya jasho na imani yao watakapokabidhiwa nyumba hizo.
Now the first batch of housing, which is phase 1 in Park Road, comprises 220 housing units, and they are designed or destined to be ready by September this year. That's the first batch. Okay. And as soon as they are ready, the process of allocation will begin.
Mradi huu aidha umekumbwa na pandashuka za hapa na pale, huku makundi mbalimbali yakielekea mahakamani kuupinga kwa misingi tofauti. Hivi sasa kesi ipo mahakamani kuhusu iwapo pendekezo la serikali kuwakata wafanyikazi asilimia 1.5 na asilimia sawia kukatwa waajiri ili kufanikisha mpango huo, hatua ambayo imedumaza utekelezaji wa mradi huo ambao serikali imeshikilia kwamba utaendelea hata baada ya kukamilika kwa hatamu ya Rais Uhuru Kenyatta. Kelvin Ogome, KUTV.